Rishi Sunak, mmoja wa wagombea wawili wanaowania kuchukua nafasi ya Boris Johnson kama waziri mkuu wa Uingereza, ametoa wito kwa G20 kumzuia rais wa Russia Vladimir Putin kushiriki katika mikutano yake hadi Moscow itakaposimamisha vita nchini Ukraine. Amesema msemaji wake leo Ijumaa. Putin na kiongozi wa China Xi Jinping watahudhuria mkutano wa kilele wa G20 kwenye kisiwa cha mapumziko cha Bali Novemba hii. Mshauri wa muda mrefu wa rais wa Indonesia alisema mapema, washirika wetu wa G20 na washirika wana jukumu la pamoja la kuiondoa tabia ya Putin. Kuketi naye mezani haitoshi wakati anahusika na watoto kuuawa vitandani mwao wanapolala. Msemaji wa waziri wa zamani wa fedha Sunak alisema, tunahitaji kutuma ujumbe mzito kwa Putin kwamba hana kiti kwenye meza, isipokuwa na hadi atakaposimamisha vita vyake haramu nchini Ukraine. Kura za maoni zinaonyesha Sunak anamfuata waziri wa mambo ya nje wa sasa Liz Truss katika kinyang'anyiro cha kuchukua nafasi ya Johnson ambayo itakamilika Septemba 5. Kampeni ya Truss iliuliza msimamo wake, ilirejea maoni aliyotoa mnamo Julai, wakati aliposema itakuwa muhimu kukabiliana na Putin mbele ya washirika kama India na Indonesia. Ningeenda huko na ningemwita Putin, aliambia mjadala wa television mnamo Julai 25. Akiwa mkuu wa G20 mwaka huu, Indonesia imekabiliwa na shinikizo kutoka kwa nchi za magharibi kuondoa mwaliko wake kwa Putin juu ya uvamizi wa nchi yake dhidi ya Ukraine ambayo serikali yake inaita operation maalum ya kijeshi. Indonesia pia imemwalika kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhudhuria mkutano wa Bali.